Tumevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima, walishazusha vingi vioja, asali wangu wa moyo tuko pamoja.
Aya. Oya. Aya. Oya.
Wewe ndiwe asali wangu wa moyo, kwa ziki na faraja penzi kazaro, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiwajali hao.
Ah.
E bana, mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, niko na Inspector Haruni Mkongwe pamoja na Dotto Magari. Inspector bana kapita kijiwe cha Doto hapa, nikasema na mimi naweza nikapata kitu kutoka kwa wao wakali wao bana. Umeona Inspector?
Ah, huyu mtu kiboko wewe. Ah, si ndio wenye dunia yao? Ah, ndio walikuwa wanaondoka na kijiji, wanaondoka na ulimwengu. Huyu hapa Inspector Haruni babu mwenyewe. Kwanza hongera sana mzee. Una afya?
Shukrani, asante sana.
Wewe usifanye mchezo wewe. Ujue wenyewe ndio wasanii wa vitu vyote mliovumbua duniani na watu wakakufuatisheni nyuma.
Ndio.
Angalia bado uko fiti mzee, unacheza mpira, unacheza ball. Oya, leo niko na mwasisi mwenyewe mwenye dunia yake.
Sasa
Sasa hii ndio familia ya mama Kizimkazi. Hawa ndio Wakongo wenyewe, ndio nguli wenyewe, boni ya 10 years wenye miji yao ndio hao sasa. Inspector Haruni mwamba kabisa. Wewe ulikuwa unamjua huyu? Mnawajua au sasa mnashobokea wasanii wenu tu nani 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 vichogo virefu kama Zuchu. Kwenda na meno yako kuungua. Oya, mwamba mwenyewe hapa Inspector Haruni karudi mjini, karudi kwenye jiji la mama Kizimkazi. Tushatoa ngoma zetu kali kabisa. Kwa hiyo wananchi sikukuu mtarejee mambo mazuri. Mwamba kaingia kwenye mji wake. Unaambiaje mwamba?
bwana, mimi nawaambia leo tunakwenda ku preview ngoma mpya.
Sawa sawa.
Ngoma inaitwa Kuku Katoboa Tenga, kama Dotto Magari vile kuku ametoboa tenga.
Aya. Si unajua tena niko kwa mama Kizimkazi, lazima tumbo linitoke.
Kwa hiyo leo tunakutana pale Shishi Food. Mzee mwenyewe nakupa mwaliko rasmi na nimekuja kukuletea mwaliko rasmi. Tunakutana Shishi Food kuanzia saa 2 usiku, wanakwenda ku preview video yao mpya ya Kuku Katoboa Tenga.
Saa 2 usiku. Unasikia kazi? Oya, mwamba mwenyewe, nguli mwenyewe, au sio bwana Inspector Haruni? Karudi mjini, kwa hiyo vijana mkae mashikio waru, sawa? Wenye miji yao sasa wamerudi na nyimbo zao na ipapu zao kuchangamsha wananchi. Maana mlikuwa mmejisahau. Hawa sasa ndio wenye jiji lao.
Aminia mzee wa mabinzali, mzee wa kunoga.
Hawa ndio wenye jiji lao, sijui nani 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 pita kule. Hawa ndio wenye nchi yao. Mama mwenyewe anatambua. Eh bwana, we kiboko mwamba. We kiboko, Inspector upo tena?
Pamoja sana.
Umerudi tena? Unataka kuondoka na kijiji?
Kama kawaida.
Ah, we kiboko. We bwana, kweli mganga wako mkali. Kweli nimeamini mganga Mungu mitishamba imani. Mwamba huyu hapa ndani ya jiji. Mwingine sasa anatembea hivi. Oh, sigara nini wewe? Mzee huyu hapa yuko fit kumwaga mzee punch bag. Oya, ndani ya nyumba Inspector Haruni.
Au sio?
Oya, mje kwa shisha hapo muone balaa lake.
Aminia.
Jiji litapendeza, jiji litachafuka, nani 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 na wasanii mbalimbali watakuwepo. Si unajua ndo mwenye mji. Huyu anapendwa na kila mtu. Hata wewe usipompenda rafiki yako jirani atakuja. Sasa mzee umchukie, unamjua wewe. Umchukie wa nini mzee kama huyu? Hayupo mitandaoni. Hayupo. Hii ndo kaamua tu kusema hata mzee bado nipo na naondoka na kijiji. Unaambiaje wananchi wako?
Mimi nawaambia bwana wasikose kuingia na kusubscribe katika channel yangu.
Sawa sawa.
Ngoma mpya ndio hiyo inakwenda hewani.
Kuku katoboa tenga, utajiuliza kuku anatoboaje tenga?
Aminia.
Toka hapa huyo mwanga huyo.
Boka.
Huyo huwawezi, ndio wenye jiji. Hii ndo familia ya mama Kizimkazi Inspector Haruni. Na nitakupa zawadi ya fulana ya mama, sawa?
Aminia. Aminia. Aminia mzee wa
Habari ndio hiyo.
Sasa Doto, hapo hapo kidogo, ulikuwa unamsikiliza Inspector enzi zake, unaweza kukopeaje mziki wake wa miaka hiyo na mziki unaofanya vijana sasa hivi?
mabinzani.
Huyo hataki leta ule mziki wake wa miaka hiyo, anaondoka na kijiji. Si mwenyewe tu mzee alikuwa kazubaa. Si unajua mambo ya binadamu. Mzee kaona hata kumbe kuna watu sasa wamemuinua, sawa? Matajiri, masponsa wamejitokeza. Hawa ndio wenyewe sasa wenye muziki, hao ndio wenye muziki, si muziki ndio wenye muziki wenyewe, ndio wazalendo hawa. Huyu hata apige nyimbo zake za zamani, hakuna pa kukanyaga. Si unanielewa?
Gaza Madini ameamua kutia hela kwa babu Inspector, nirudi. Ananirudisha mjini Joseph Mwikambe. Gaza Madini huyo.
Aya.
Au sio?
Nasikia kazi hiyo. Oya, mkurugenzi njoo bwana akuone Gaza Madini.
Anafanya mambo.
Acha kujificha, umetia hela. Oya, sasa watu ndio watakufa. Oya, wawekezaji, unamwona mtu huyu? Alafu baadaye yeye mtaje kujichomeka. Mtu kashainuliwa na mtu huyu. Hatutaki shobo. Sawa wawekezaji, kama kweli binadamu usitaki kuuliza sana. Mtafute Gaza Madini, kuwa na mwekezaji mwenzio Gaza Madini, mzee aondoke na kijiji. Sawa, ndio dunia iko hivyo.
Aminia.
Hawa wazee bado wapo, ni sponsor tu. Na huyu apande stejini, aanze ile wape kidogo ile ya zamani inspector. Wape kidogo.
Tumevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima, walishazusha vingi vioja, asali wangu wa moyo tuko pamoja.
Aya. Oya. Aya. Oya.
Wewe ndiwe asali wangu wa moyo, kwa ziki na faraja penzi kazaro, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiwajali hao.
Ah. Oya, tunaondoka na kijiji na nyimbo mpya si hatupigi sasa. Tunapiga hizi sasa. Old school. Alafu tuone nani nani ajitokeze. Oya mzee utachukua hela wewe. Mimi mwenyewe nitaanza kukutunza.
Aminia.
Oya mzee tulia yote yako. Jioni balaa hapo panachimbika. Oya hao anga hao mzee karudi.
Aminia.
Watoto wa mjini tupo kwenye jiji letu, watoto wa mama Kizimkazi.
Hamna noma.
Inspector Haruni ndani ya nyumba kwa shishi hapo. Habari ndio wewe, nauli juu yako tu.
Hata ukiwa wapi kopa uje.
Maana pale kutakuwa na food, chakula cha jioni, drinks kadhaa, watu watakunywa, wataenjoy, wana preview, wanaangalia kideo chao kipya cha Kuku Katoboa Tenga live leo.
Oya. Jamani jamani, jamani jamani.
Alafu kesho inaenda live mtandaoni kwenye platform zote za social network.
Oya, nyinyi wenyewe mtaomba mzee mumpeleke. Unasikia kazi?
Yeah.
Oya, wenyewe mtamuomba mama Kizimkazi mzee aje taifa, aje kutumbuiza tu. Haki ya Mungu nakwambia. Oya, dunia inasimama. Oya, mzee, hongera sana. Una afya yako na vitu unaviweza.
Pamoja pamoja Dot. Mimi nimefurahi kuonana naye maana.
Oya, wadhamini masponsa ndio hivyo, muoneni tajiri Gaza. Habari ndio hiyo. Toka kama milioni 100 hiyo yako mwanga. Una hela utembei kwa raha, una hela unajificha, una hela una raha, wenzio ongei nao. Sasa hela ina masomo ni gani? Hela ina thamani gani kwako? Una hela familia umeificha nyuma ya mlango, nenda mwanga.